J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Sasa Simba Ulanga, tuzungumzie sasa Young Africans kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Msimu uliopita walianzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad na alipokea kichapo cha mabao 3. Msimu huu wanakwenda kuanza nyumbani dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Tutarajie kuona mchezo wa aina gani wakati Yanga wanapata faida wakiwa nyumbani, na Yanga faida ya nyumbani itawasaidia vipi msimu huu?
Ni mechi kwanza, kama ulivyosema kabla kuja kujibu swali lako, ni mechi kwanza ni ngumu za ligi mabingwa. Yanga ipo kundi A akiwa Yanga, lakini Al Hilal ya Sudan, kuna MC Alger ya Algeria, lakini bila kusahau kuna TP Mazembe. Katika hizi timu zote ambazo nimetaja hapa, ukiangalia MC Alger washa kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika miaka ya nyuma kidogo huko walitoa mara moja. Lakini Al Hilal washafika fainali mara mbili ya michuano hii ya ligi ya mabingwa. Mwaka 87 huko na pote wakafungwa na Wydad Casablanca na Al Ahly ya Misri. Ya maana Al Ahly wana historia nzuri katika michuano, nusu fainali tano wamefika za nusu michuano hii ya ligi mabingwa na fainali mbili. Ukija kwa upande wa TP Mazembe kachukua mara tano ligi mabingwa. Kwa hiyo Yanga unaona kama ni timu ambayo ipo katika kundi gumu, kama ambavyo watu wanafikiria kwamba ni kundi jepesi, lakini ni kundi gumu. Lakini Yanga hii mechi dhidi ya Al Hilal ya Sudan, ugumu wa mechi unakuja kutokana na uwepo wa kocha Florent Ibenge. Ni kocha ambaye analijua vizuri soka la Afrika ya Mashariki. Alipata adhabu zaidi mara mbili katika ardhi ya Tanzania alivyokuwa na AS Vita katika hatua muhimu ya kuingia makundi aliondoshwa na Simba na aliumia mechi ile, lakini alivyokuwa na RS Berkane vile vile ikamtokea vile vile. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwake zilikuwa zinamuumiza katika hatua kama hiyo. Na ndio maana kuna kipindi kwa Ibenge hata kambi zake alikuwa anakuja kuweka katika ardhi ya Tanzania. Kuna kipindi alikita kambi kule Azam Complex. Hivi karibuni alishiriki michuano ile ya Dapot Kagame Cup. Lakini mara mwisho alikuja kucheza na Simba katika mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, mechi ambayo tukashuhudia Ateba akifunga goli lake la kwanza katika sare ya 1-1. Kwa hiyo anajua vizuri mazingira ya soka la Tanzania ama la Afrika Mashariki. Hii inaweza kuwa ni mbaya kwa upande wa Yanga. Na ndio maana hata mara ya mwisho walivyokutana Yanga na Al Hilal katika hatua muhimu ya kuingia katika hatua makundi, Ibenge ndo alimnyima nafasi Yanga kuingia katika hatua ya makundi katika ligi mabingwa. Tena kipindi hicho Yanga alikuwa anatafuta rekodi yake kutokuingia kwa muda mrefu katika hatua ya makundi katika ligi mabingwa. Maana mara mwisho ilikuwa ni mwaka 98. Sasa ilichukua muda mrefu, alikaribia kuingia makundi ya kuingia. Ndio mara baada ya kufungwa kwa ujumla goli 2-1, maana mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal kipindi hicho wanaingia wanaania hatua ya kuingia makundi, uwanja wa Benjamin Mkapa sare ya 1-1. Mechi ya marudiano wakashinda 1-0. Na kuna mtu mmoja akiitwa Mohamed Abdurrahman ndio hasa ambaye alikuwa anataka kuwanyima nafasi Yanga kuingia hatua hiyo. Kwa hiyo baadaye Yanga akadondokea kwenye kombe la shirikisho, ndio akaingia finali akiwa na Nabi. Sasa ni mechi ya kwao ni ya kisasi kwanza. Kwa hiyo ataingia mechi hiyo akiwa na nia ya kutaka kulipa kisasi, na ndio gumu mechi inakuja pale. Lakini kiujumla ni mechi ngumu, na nategemea kwa ubora wa timu zote mbili, Yanga na Al Hilal, itakuwa ni mechi ngumu, na faida yake Yanga ni kwamba ataanzia katika uwanja wa nyumbani pale, uwanja wa Benjamin Mkapa, nayo inaweza kuwa favor kwa upande wa Yanga. Ndio maana sasa hivi Yanga ipo kambini kwenye mazoezi Gymkhana, akijiandaa na mechi muhimu dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Sasa break hii ambayo imetokea ligi kuweza kusimama inakwenda kuongeza kitu gani kwa Young Africans kwa maandalizi kuelekea katika mchezo mkubwa kama huu?
Inakwenda kuongeza vitu vingi katika mchezo huu wa leo. Eneo la kwanza ni eneo ambalo ni katika upande wa kuweza kuboresha maeneo gani ambayo yalikuwa na changamoto. Unajua Yanga katika siku za hivi karibuni Kulikuwa na changamoto kubwa katika eneo la kutumia nafasi kama nilivyozungumza hapo mwanzoni. Kwa hiyo inawezekana hii break ambayo amepata kuna viwango vitaenda kuongezwa vya wachezaji, maana yake kama vilianza kushuka. Na ndio maana mwalimu alikaa na timu kule Gymkhana akaanza kufanya mazoezi ya fitness. Lengo ni kwenda kurejesha ule utimamu wa kimwili ambao Yanga ulianza kudrop. Sifa kubwa ya Yanga msimu uliopita ilikuwa walikuwa wanaweza kucheza katika tempo ya juu kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Sasa ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga hii international break itawasaidia kwenda kuboresha katika maeneo kama hayo, lakini kunoa makali katika eneo la ushambuliaji, maana yake wafunge magoli. Kama ufungi magoli maana yake mechi either itaisha kwa suluhu ama kufungwa kabisa. Kwa hiyo nafikiri maeneo ambayo kwa upande wa Yanga itawasaidia haya mapumziko mafupi ya wiki mbili haya. Maana yake Yanga ukiangalia mechi yao itakuwa tarehe 26 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo wana muda kama wiki mbili za maandalizi kujiandaa. Kama wakijiandaa vizuri basi na hakika watakuja kivingine, na pengine kwa upande wa mashabiki wa Yanga watasahau machungu ambayo waliyapata mara baada ya kufungwa na Azam FC na Tabora United.
Kwa upande wa Al Hilal tumeshuhudia ni timu ambayo haichezi ligi yake ya ndani kuhusiana na machafuko ya kisiasa. Tunaona mara wanatafuta tournament mbalimbali ya wao kwenda kuweza kupata game time kwa upande wa wachezaji. Je, hii pia inaweza kuwa ni sababu ambayo huenda ikawa favor Young Africans kwenye huu mchezo?
Kwangu mimi siamini, maanake wao kwa upande wa Al Hilal ya Sudan ya Ibenge imefanya vitu vingi ambavyo vimefanya katika eneo la kitimu wawe vizuri. Eneo la kwanza ambalo unawasifia Al Hilal kwamba wamekuja kushiriki mashindano mengi hapa. Ile pre-season walifanya proper kabisa. Walishiriki Dar Port Kagame Cup mwezi mzima hapa. Mechi za kirafiki zilikuwa za kutosha dhidi ya Simba wamecheza nao, lakini vile vile kwa asilimia kubwa timu ya taifa ya Sudan inaundwa na nyota wengi kutoka Al Hilal. Hii michuano ya CHAN iliyofanyika hivi karibuni, timu ya CHAN ya Sudan waliondoa Tanzania katika hatua ya kuingia makundi, ama kuingia kufuzu AFCON, nyota 9 walikuwa ni kutoka Al Hilal. Lakini vile vile hii timu inashiriki ligi kuu ya Mauritania, maana yake waliomba ligi wao na El Merreikh ya Sudan, kwa hiyo wao wanashiriki ligi ya Mauritania. Yaani wanacheza kama kawaida, kila wiki wanacheza na mpaka sasa hivi wanaongoza ligi ya kwao ya Mauritania kule. Kwa hiyo wanacheza ligi kila siku, maana yake inawasaidia kuwa bora katika eneo la utimamu kimwili. Waliomba ligi ya kwetu hapa, lakini baadaye Mauritania wakaamua njooni huku mcheze katika ligi yetu ili muweze kunoa viwango vyao. Kwa nafikiri katika engo hiyo haitawaathiri, maana yake wanacheza ligi ya Mauritania, lakini vile vile international break wana nyota wengi kutoka Al Hilal, mechi za kirafiki. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa hilo alitawasumbua. Ndio maana mpaka sasa ukiangalia Sudani, timu ya taifa inafanya vizuri. Hiyo yote wewe angalia, unajiuliza kwamba Sudani kuna vita, mbona timu ya taifa inafanya vizuri? Walimsumbua mpaka Ghana, wale Ghana walisumbuka Ghana, hawakushinda mbele ya Sudani. Vilabu vyao wanaingia makundi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya Yanga kupambana kabla ya mechi yao dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Yanga wachukue tahadhari gani kuelekea kwenye mchezo kama huu?
Kubwa ni kuangalia sehemu gani ambapo walikosea katika michezo iliyopita ya misimu ile, na hasa katika eneo moja ni katika eneo zima la kuweza kucheza katika mpango mzuri. Unajua katika michuano unacheza kimkakati zaidi. Kama ambavyo utacheza katika ligi ndio ucheza katika ligi ya mabingwa, ni tofauti. Na ndio maana ukiangalia Al Hilal mara nyingi wamekuwa wanacheza hakufurahishi wewe mtazamaji, lakini ndio kufunga tu. Ndio hata anavyocheza Al Ahly ya Misri na timu nyinginezo. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yanga tahadhari kwamba wachukue na wale nyota wa Al Ahly, wale Al Hilal I mean. Mmoja akiitwa Mohamed Abdurrahman ambaye ni anaonekana kuwa ni sumu kali kwa upande wa Yanga, amekuwa na uwezo wa kutumia nafasi kwa usahihi, nafasi tatu atakuadhibu mbili ama moja. Lakini kuna winga wake akiitwa Yasiri Muzambere ambaye naye amekuwa ni hatari mno kuweza kushambulia nusu nafasi ambazo anazionekana kwa timu pinzani. Kwa nafikiri maeneo ambayo kwa upande wa Yanga lazima wazibe, lakini vile vile kwa upande wa Yanga lazima wahakikishe wanawanyima uhuru wale Al Hilal ili kuweza kuona zile space kwa upande wao. Kwa nafikiri maeneo ambayo kwa upande wao kama wakiyatimiza na wakafanyia kazi, inawezekana mechi ya tarehe 26 ikawa kwao kidogo si ngumu sana.
Sawa sawa. Tumalizie na hili Simba Ulanga. Tumeshuhudia hivi sasa pia tetesi ni nyingi kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Moalin, mara kuwa kama ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya Young Africans, mara kwenda kuwa kama kocha msaidizi baada ya kuweza kuachana na KMC Football Club. Unadhani Moalin kuna kitu gani ambacho huenda akakiongeza kwa Young Africans kama deal lake itakwenda kuweza kufanikiwa hususani kwenye engo ya kiufundi zaidi?
Atafanikiwa vitu vingi sana, maana yule kocha ni kocha ambaye amesoma, ana uwezo mkubwa sana kuweza kutengeneza vijana katika ile project yake ambayo anaiandaa. Ndio maana hata alivyojiunga Azam FC, kuna kipindi Azam alikuwa na kocha mkuu akiitwa Denis Ravanye kutoka Ufaransa kule, na hata mwenyewe kwa Abdi Hamid Moalin Alipelekwa katika upande wa ukurugenzi wa ufundi. Ni kocha ambaye amekuwa na project nzuri kwa upande wa vijana. Na hata ukiangalia alivyokuwa Azam FC aliwapa nafasi kubwa vijana katika timu ile, kina Tepsi wale, kina Msindo. Na hata alivyojiunga na KMC, napo ukiangalia kwa asilimia kubwa anapa nafasi vijana kina Rahim Shomari ama Shomari Rahim wanapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga wanaweza kaenda kunufaika nacho katika ule mpango mzima ambao atauandaa Abdi Hamid Moalim katika upande wa kutengeneza timu zao za vijana kuanzia under 20, under 17, under na za wakubwa. Na ndio maana ukiangalia kwa upande wa hii department ya ukurugenzi wa ufundi ndio ambayo ilisaidia kwa upande wa Mzize kuweza kuibukia katika timu za vijana kwenda timu ya wakubwa. Kipindi hicho akiwa mkurugenzi wa ufundi akiwa ni Mwinyi Zahera. Yeye ndo alimuona jicho la tatu huyu Mzize, akasema huyu anafaa aende timu ya kubwa. Na kweli kama pengine isingekuwa ile idara ipo ya ukurugenzi wa ufundi na akawa Mwinyi Zahera, pengine Mzize tusingemuona. Kwa nafikiri kuna vitu vingi ambavyo wataviongeza kwa upande wa kuboresha katika maeneo ya project za vijana na mpango mzuri, atakuwa bora katika eneo kama hilo. Maana mpaka sasa ukiangalia timu nyingi duniani lazima uwe na department ya eneo la ufundi ama mkurugenzi wa ufundi. Sasa kwa upande wa Yanga nafikiri toka ameondoka Mwinyi Zahera hakuna ambaye ametangazwa. Kwa ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga itaanza kuwasaidia katika upande huo wa kuweza kutengeneza ile project yao yote kwa ujumla ili kuweza kuwapata warithi wa baadaye wa nyota ambao wako timu za wakubwa. Ndio maana sasa hivi tuna enjoy matunda ya Clement Mzize. Ni matunda ambayo tumeyaona kupitia hizi department na timu za vijana.
Sasa Simba Ulanga, tumalizie hii kwenye makaratasi, Young Africans na Al Hilal. Unazigawanya vipi hizi 100%? Young Africans utampatia alama ngapi? Al Hilal unampatia alama ngapi kwenye makaratasi?
Kwenye makaratasi ukiangalia kwa haraka haraka kwa mechi jinsi ilivyo, faida ya home ground, faida ya kutumia wa nyumbani, naweza nikaipa nafasi. Ni mechi ngumu. Yaani mechi ukiangalia mzani wake umebalance hivi. Lakini nitaipa Yanga asilimia 49. Amini Yanga nitaipa asilimia 51. Alafu Al Hilal ya Sudan asilimia 49. Kwa hiyo Yanga 51 asilimia, wale Al Hilal ya Sudan asilimia 49. Yeah.
Sasa nikushukuru sana Simba Ulanga.
Asante sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.